Yes, jamil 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 jiddan jiddan kathira nahnu natakallam fi qadami Riyadh. Karibu sana kwenye dimba la kimichezo. Hapa ndipo ambapo tunakutana kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Salum MNOLELA. Vipi habari za masiku kwani?
Ah, safi. Vipi ndugu yangu?
Mambo yanakwenda? Ya bwana, Pemba kumekupenda?
Kabisa kabisa. Kwa nini?
Au umenenepa?
Ah, hamna. Hamna.
Panda chopa hivi. Akasema Mnolela mwanangu huyu. Hata zawadi kaka.
Ah, muda huo ulikuwa upo wa kubeba beba vitu.
Ndio.
Muda ulikuwa mdogo.
Ukaamua kutusahau kabisa kabisa, hata marashi ya karafuu.
Ah, zawadi watu wamebebewa, sasa wewe umechelewa.
MNOLELA hujatukumbuka wana JM.
Ah,
Hili limetuuma sana.
siku nyingine, siku nyingine.
Bwana Salum MNOLELA, mambo ni mengi kweli kweli, hususan kwa upande wa Simba Sports Club baada ya kutoa ubingwa bwana. Mambo yamekuwa mengi, ametoa ubingwa msimu huu wa CRDB Federation Cup. Je, kuelekea msimu ujao ni maeneo gani ambayo unahisi wewe waboreshe ili waongeze ile chachu ya makombe kama watani wao miaka minne iliyopita amechukua CRDB, lakini pia amechukua huko NBC Premier League. Kiufundi na kiutaalamu, unahisi Simba ni maeneo yapi ya kuboresha? Kama mara hiyo ameweza kuchukua CRDB Federation Cup, msimu ujao wapige NBC, wapige na CRDB Federation Cup.
Simba eneo la kwanza ambalo lina tatizo wanatakiwa warekebishe ni eneo la striker, mshambuliaji. Inabidi wasajili mshambuliaji mpya. Eneo la pili, eneo la golikipa.
Kwa maana Selemani Mwalimu atoke.
Awepo ila saa ongezewe mtu. Unajua sasa hivi yuko peke yake, alafu anaonekana kama vile hatoshi.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia sometime kuna mechi mwalimu anamtumia Elie Mpanzu kama force number 9. Kwa hiyo unaona kabisa kuna shida kwa mshambuliaji. Eneo lingine, eneo la goalkeeper. Watafute goalkeeper mwenye uwezo zaidi ya Kasari. Awe pia na footwork ya nzuri ukiacha tu kudaka. Eneo lingine ni eneo la kiungo wakati namba 6 na namba 8. Pale pia kuna shida, waongeze watu. Nafikiri Kante waachane naye, walete midfield wengine.
Zipo tetesi zinaonyesha Kante naye anatemwa. Tetesi zinaonyesha hivyo.
Yes, pale kwenye midfield pia waongeze mtu. Kwenye fullback wa kulia waongeze mtu. Mimi kwangu Duchu naona hatoshi kuvaa viatu vya Shomari Kapombe. Kushoto sawa, Mligo okay, Kibabage okay. Center back pia waongeze wa kusaidiana na Rushine na Ture, kwa sababu alikuwepo Nangu majeruhi nafikiri amemtafuna. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo, ila kwenye flanks, kwenye viungo wa pembeni, mawinga, kiungo namba 10 Simba sioni shida kama kuna shida.
Sio ni matajiri wa viungo anasema hivyo.
Au kama watampata Faisal basi waweze kumchezesha at least namba 8, kwa sababu
Kwani zipo na tetesi zinaonyesha kwamba Fei huenda akajiunga pale Msimbazi.
kuna hizo tetesi, kuna kama asilimia 99.9.
Hebu rejea hapo MNOLELA nikupate vizuri.
Kuna kama asilimia 99.9.
Asilimia 99.9, manake imesalia asilimia 1 tu.
Kuna hizo asilimia za kutosha za Faisal kwenda Simba Sports. Anaweza msimu ujao akawa mchezaji wa Simba. Umeelewa? Kwa taarifa zangu ambazo nazo mimi nilizofanya tafiti zangu nilivyofuatilia. Kwa hiyo kama watampata Faisal wanaweza wakamchezesha kama namba 8, alafu Chama akabaki vile vile 10, wakawa wana kiungo bora kabisa.
Ukwasi kwenye eneo la ukwasi imekaaje hapo? Maana kumpata Fei inasemekana ni utoe ukwasi wa kutosha kweli kweli.
Na mchezaji mwenyewe si Faisal. Yaani ili umpate Fei lazima hela utoe. Kama hutaki kutoa hela basi ukatafuta wachezaji wengine sio Fei, ila kama unamtaka Faisal lazima hela utoe. Kwa hiyo fungu litoke, kwa sababu kuna kila dalili za Fei msimu ujao kwenda kucheza Simba Sports Club, na mimi hizo dalili na hizo tetesi, hizo habari mimi nazifahamu pia.
Ukiacha na hilo, wengi walidhani ni kama maskhara hivi. Uzodoaji ulikuwa mkubwa kweli kweli kwa upande wa Irizar, kwa maana ili gari la Simba Sports Club. Wengi wanasema bwana gari lilikuwa used, lakini gari wala zimekuja pale MNOLELA zilikuwa ni mpya. Nikashangaa zile tairi mbona nilikuwa sizioni ambazo zilikuwa zina post mtandaoni. Hii imekaaje? Na wewe umepata experience bwana, Walau kuliona, nilikuona pale walau kuliona.
Nimesahau usizunguke, nimepanda.
Umepanda MNOLELA?
So kuliona. Yaani usizunguke, mimi nimepanda na watu wameniona nimepanda. Mimi nafikiri Saidi ndio mtu wa kwanza kabisa kuanza kusema kwamba kujua kwamba Irizar zipo na zinakuja.
Ndio
Na nilikuwa kila nikisema sometime hata washabiki wa Simba wenyewe walikuwa wananisema, na nilisema zitakuja hizo mbili. Itakuja ya kuuzia jezi na itakuja Irizar kwa ajili ya wachezaji. Mimi mpaka zina siku ya kufika, zinafika, mimi najua kila kitu.
Ndio.
Mimi ndo mtu ambaye nilikuwa nawaambia wana Simba gari zipo zitakuja na zitatambulishwa na nini, kwa watu hawaelewi, lakini mwisho wa siku juzi gari zikaonekana na wale ambao walikuwa wanabeza wakawa wanasema bwana kweli tumekuamini, na ndo maana mwisho wa siku zilivyokuja katokea kwamba bwana MNOLELA, kwa sababu ulituambia ukweli kuhusu hizi gari na ulikuwa unasema na nini, na watu walikusema sana, walikupa maneno mabaya kwa sababu ya hizi Irizar, wakiamini unasema uongo. Sasa sisi kwenye shukrani yetu tunataka upande. Mimi nimeshuka zangu airport kutoka Zanzibar, nikaingia kwenye Irizar nikaionja.
MNOLELA.
Kwa na mimi nimefanikiwa kupanda Irizar zote mbili, nimepanda kwenda, nimepanda moja kule kurudi, nimepanda ile nyingine. Ni gari nzuri sana, gari za kisasa. Pale Jayrutty amefanya kitu cha maana sana sana. Jayrutty ameiheshimisha Simba. Jayrutty amejiheshimisha yeye mwenyewe. Jayrutty amefanya kitu ambacho kitafanya wanasimba wamkumbuke kwa muda mrefu. Na tayari hata wale wanasimba ambao walikuwa wana mashaka mashaka naye Jayrutty, kupitia tukio la juzi kushusha Irizar mbili kwa mpigo, wameshaanza kumuelewa sasa hivi, na washabiki wamesha yaani kashaanza kashawaingia mioyoni mwa washabiki. Kwa hiyo ameshawateka, na mimi naamini kuelekea msimu ujao jezi za Simba zitauzwa sana sana sana, kwa sababu watu wanamuamini sana Jayrutty, na tayari watu wameshaona kile anachokifanya, na watu nafikiri watamuunga mkono.
Ndio.
Na mimi binafsi nikupe sasa hiyo exclusive. Jezi za Simba tayari zimesha toka.
MNOLELA, mbona kama unatutisha sasa?
Jezi za Simba tayari na zitakuwa jezi nzuri sana. Jezi nzuri kuliko jezi zile za msimu uliopita. Umeelewa vizuri, na ina bado tarehe tu ya kuzindua zile jezi, ila mzabuni tayari ameshajipanga, jezi tayari zipo, jezi kali.
Mara hizi zimetoka wapi jezi?
Huko huko Ulaya huko, najua huko huko.
Majuu huko.
Jezi kali kali sana zitazinduliwa huko milimani huko Mangolongolo huko wapi huko, nimeshazipata za chini chini, ila sitaki kuongea sana biashara za watu, ila jezi tayari, tena jezi kali, na naamini jezi za msimu ujao zitauzwa sana kwa sababu ni nzuri na timu imechukua kikombe kimoja, mzabuni amefurahisha watu, ameleta Irizar. Kwa hiyo ili na yeye kumlipa fadhila, mnatakiwa mfanyaje? Mnatakiwa mununue jezi zake.
Eti ni kwamba hizo jezi umefanikiwa kuziona wewe MNOLELA? Unaweza kutupa angalau taswira kidogo, ili zikoje kidogo, ukatufungulia kidogo hilo faili.
Taswira ya mimi kwa jezi sijaziona live, ila nimeelezewa tu zitakapokuwa. Maana hapa nikisema nimeziona live na sababu wewe ndio mnoya ndio unavujishaga jezi zetu. Mimi bwana, ila na jezi nzuri, wewe niamini mimi.
Jezi?
Jezi nzuri. Jezi nzuri kali. Jezi nzuri kali.
Mwisho mtuambie walau kwa uchache taswira ya ligi yetu kuelekea msimu unaokuja unauonaje, hususan katika zile lawama za marefari? Wapo matajiri pia wamezungumza hapa bwana, marefari ni kama kwamba kuna mambo hayako sawa hivi. Na wewe Azam Football Club ndiyo timu yako.
Ishu ya marefa kwenye ligi yetu au nchi yetu, hiyo ni ishu ambayo inajulikana. Marefari kwenye ligi yetu ndo watu wa kwanza kuharibu mpira wa nchi, kuharibu ligi.
Wana matatizo mengi, wana makosa mengi sana waamuzi. Sasa nikija kwenye ishu ya viongozi wa Azam kulalamika, mimi nitaona tu kama wanajisumbua au wanapiga kelele tu. Wao wanachotakiwa kufanya ni kuenda nao hivyo hivyo, yani ligi inavyotaka kwenda na wao waende hivyo hivyo. Kama nimemsikia makamu mwenyekiti na niliopopat alisema wenzetu wanatuwini nje ya uwanja. Kwa hiyo kumbe mshajua kama wanawawini nje ya uwanja, na nyie mnatakiwa mfanyaje? Na nyie ndo wawinini huko huko nje ya uwanja. Kwa hiyo kama issue ni nje ya uwanja, na nyie nendeni huko huko nje ya uwanja, kwa sababu mkisema mbweteke, mkisema eti muogope, mseme eti oh nje bwana wenzetu wanacheza sana nje ya uwanja, sisi tusicheze nje ya uwanja, mwisho wa siku hamwezi kuwa mabingwa.
Ndio.
Kama mnataka ubingwa, wenzenu wanacheza nje ya uwanja, na nyinyi chezeni huko huko nje.
Manake huko huko mnafanya nini na huko huko tunaondoka.
Yani Azam lazima muwe na nini huku, kama wanacheza nje ya uwanja, na nyinyi nendeni huko huko mkapambane bega kwa bega kama wao wanavyofanya.
Okay. Hiyo imekaa vyema kweli kweli. Bwana, alhamdulillah tumepata wasaa wa kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ishu ya Eriza, jezi mpya ambazo wewe umesema hujaziona, lakini mle anajua wewe ulivyo, basi jezi tayari umeshaziona bwana.
Kwa ajili gani?
Ah, wewe sina kujua bwana. Bwana huyo
Biashara za watu, biashara za watu kaka. Inawezekana kama nimeziona ila biashara za watu.
Lakini si nzuri eh?
Jezi nzuri.
Bwana huyo ni Salum MNOLELA. Mimi ni Saidi Tuntu anayekupa picha ngavu kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.